Marekani inatuma ndege 100 zisizo na rubani katika taifa la Ukraine kama sehemu ya msaada mkubwa wa kijeshi uliotangazwa na utawala wa Biden, limesema shirika la habari la Associated Press likimnukuu afisa wa Marekani anayeufahamu uamuzi huo. Chanzo hicho cha jeshi la Marekani ambacho kimezungumza kwa sharti la kutotajwa jina kimesema mfumo wa silaha unaojadiliwa ni Switchable 300, silaha ambayo inayovaliwa na mkoba inayojulikana na vikosi vya Marekani kama ndege ya kamikaze. Maafisa wa bunge la Congress wameliambia shirika la habari la NBC News kwamba mfumo wa makombora umeundwa kwa ajili ya mashambulio ya wazi na unaweza kushambulia kwa usahihi kutoka mbali moja kwa moja hadi kwenye lengo lake. Silaha hizo, ingawa ni za muundo wa Urusi, zinamilikiwa na baadhi ya wanachama wa NATO Ulaya na kwa hivyo zinaonekana kuwa rahisi kujumuishwa katika jeshi la Ukraine, kwa mujibu wa shirika la habari la AFP. Kwa mujibu wa takwimu, takriban wanajeshi 15,000 wa Soviet wamefariki dunia katika vita vya Afghanistan katika kipindi cha mwaka 1979 hadi mwaka 1989. Karibu wanajeshi 13,000 wa Urusi walipoteza maisha katika vita vya Chechnya. Idadi ya vifo vya Urusi huko Syria imeorodheshwa katika mamia. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza imetoa taarifa yake hivi punde zaidi kuhusu jeshi la Urusi ikisema kwamba pengine imelazimika kutumia silaha za zamani na zisizo sahihi ambazo zina uwezekano mkubwa wa kusababisha vifo kwa raia. Inaongeza kuwa Urusi pengine imeamua kutumia silaha hizo kutokana na kushindwa kufikia malengo yake ya kijeshi. Kufikia sasa, Umoja wa Mataifa umethibitisha vifo vya raia 729 katika taifa la Ukraine, ingawa idadi halisi inatarajiwa kuwa kubwa zaidi. Katika hotuba yake ya hivi punde usiku wa kuamkia hii leo, rais wa taifa la Ukraine Volodymyr Zelensky amedai kwamba hasara walioipata wanajeshi wa Urusi nchini Ukraine ni kubwa kuliko katika vita vya Syria, Chechnya pamoja na Afghanistan. Akiwahutubia Warusi kwa lugha ya Kirusi, Zelensky amesema wanajeshi wa Urusi wamepata hasara kama hiyo katika taifa la Ukraine, tukio ambalo lilifanyika nchini Syria, tukio ambalo halikufanyika katika taifa la Syria wala Chechnya. Vile vile wanajeshi wa Soviet hawakupata hasara kama hiyo katika taifa la Afghanistan. Idara ya kijasusi ya Marekani inakadiria kuwa zaidi ya wanajeshi 7,000 wa Urusi wamefariki dunia wakati wa uvamizi katika taifa la Ukraine. Mimi ni Harith Jaha.